Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Siku hizi wananiita Kobe Mnyonge kutokana na busara ambazo zimeongezeka na hekima nilizokuwa nazo. Nipo na Kashogi Mkodombwe, mmoja kati ya watu bingwa shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na hili ni eneo lake ambalo maarufu hapa Kinondoni. Watu wengi wakazi wa hapa na vitongoji vyake vya Dar es Salaam wanapenda kuja kula hapa bwana. Kuna kitu kinaitwa mkodombwe, ni dude fulani hivi kisinia fulani, alafu kinakuwa na udambu udambu mwingi mwingi sana.
Biriani na pilau kila siku.
Kama unavyoniona nilikuwa naumwa, lakini nishapata sasa hivi kidogo nimepata kuchangamka. Kobe Mnyonge hapo unavyoniona. Nyuma ya kamera yuko Malcolm Zumbe, mtoto wa refa, mtu ambaye amezoea lawama bwana. Yule ni mtoto wa refa.
Nashukuru kukufahamu mtoto wa refu
Tuanzie hapo bwana. Baada ya kumaliza mechi ile ya watani bwana, tuambie ulimwaga machozi sana. Mwanao Ozil kamwaga machozi sana. Sasa baba, baada ya umbembeleze mtoto, wewe mwenyewe unamwaga machozi.
sana.
Machozi kwa nini tena? Wakati kupoteza ni jambo la kawaida.
Machozi yalinitoka sio kwamba kwa sababu ya kupoteza, ila ni kwa jinsi gani tumepoteza, kwa jinsi gani tumekandamizwa, kwa jinsi gani nilikuwa na mashabiki wa kizungu.
Yeah.
Sikutegemea kama wazungu nao huwa wanaweza kulia kwa sababu ya Simba.
Do, wazungu walilia.
Walilia sana mpaka nikaanza kubembeleza. Sasa sijui nimbembeleze mwanamke wa kizungu au nimbembeleze mtoto wangu. Ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari sana. Yaani da nilitoka machozi.
Mami, don't cry, don't cry.
Unajua ile sasa sijui hata nimwambie nini kwa sababu kila nikimbembeleza usilie ndio mpira haelewi. Kwa sababu gani? Amesomea mambo ya urefa, anajua refa kafanya nini.
Alisomea mambo ya urefu mzungu.
Aliumia sana ise.
Ah, okay, anatokea nchi gani?
Kabisa. Alikuwa ametoka, mmoja ametoka Sweden, mwenzake alikuwa ametoka Ujerumani.
Huyu alosomea urefa kitu gani ambacho alikuambia kwa mujibu, lakini najua wewe ni mtaalamu. Kitu gani ambacho uliona kwenye ule mchezo kuhusiana na nafasi ya mwamuzi?
Alikazania kuniambia to the referee is not fair, the referee is not fair. Akasema the ref must have taken something from the other club. Lakini sasa mimi nikamwambia no, it's not like that in Tanzania. Is that what you, yeah, this is football.
This is football. This is Tanzania.
Is that what you think has done? Akaniambia yes, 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 he has been taken something. No doubt, no doubt at all, he has been taking something from the other club. Nikamsisitiza sana, nikamwambia hapana, rushwa haiko Tanzania na nini, lakini mzungu alikuwa haelewi kabisa. Na mimi nikawa bado namtetea Kayoko, pamoja kuwa mimi niko Simba damu, lakini nilikuwa namtetea kwa sababu sina ushahidi wa kutosha kusema kuwa akachukua rushwa. Sina ushahidi, lakini makosa mengi aliyoyafanya yalitufanya watu wengi.
Makosa mengi ni mangapi? Maanake umetaja makosa mengi.
Amefanya makosa mengi sana, kafanya makosa mengi sana, kafanya makosa.
Simba mnataja makosa mengi azifu ni yalikuwa
Ngoja basi mimi nikueleze, ngoja nikueleze. Kosa la kwanza, amenyima Simba penalti halali. Kibu Dennis alikatwa kipindi cha kwanza ambayo ilikuwa ni ndani ya penalti na akakataa. Umenielewa? Mudathir nadhani alimkata. Ilikuwa pembezoni kabisa kwa chake ya 18 na nyingine ya Baka
Maana kuna mbili mnazolalamikia, kuna ile na Boka. Boka.
Boka. Ya Boka na ya Mudathir. Umeona zote zilikuwa penalti. Lakini sasa kitu kikubwa kibaya ambacho alichofanya referee, ilitokea pia upande wa pili na Yanga nao walipata, kuna matukio walipata pia penalti, umenielewa, ya goalkeeper alifanya kosa.
Penalty.
Kwa hiyo alichotaka kufanya, alitaka penalti tatu tayari.
Kwa Musonda. Kwa maana yake ni penalty tatu hizo.
Alitaka yeye kukava, yani kufuta makosa yale ili aweke all square wawe fair. Lakini mpira hautaki hivyo. Kama angeweza kutoa penalti kwa Simba, akaendelea akatoa penalti ya pili kwa Simba, alafu akaja akatoa penalti kwa Yanga. Yani kwa sababu kama angewapa Simba penalti mbili, maana yake Yanga tayari walikuwa wameshakufa morali, kwa sababu wangetaka kufunguka, wangeendelezwa kufungwa magoli na angekuwa magoli mengi. Umeelewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya referee, alitaka kuweka fair game, lakini mpira hautaki hivyo. Mpira kama ni referee, tenda haki. Fanya mpira unavyotaka, fata sheria 17 za mpira wa miguu.
Ulikuwa unanimalizia mawili.
Hayo makosa aliyokuwa amefanya. Kosa lingine alilofanya wakati anatoa free kick, free kick ya Chama ya goli ambao alipiga Chama kabla ya Okejepha kufanya foul.
Goli.
Foul ya kwanza alifanyiwa Edwin Balua akiwa chini pale, ilikuwa ni foul, ilikuwa ni free kick, hakuona maana yake. Ikaendelea. Ya pili akafanya Okejepha, akatenga free kick, lakini pale baada ya Okejepha kufanya foul alifanya tena Chama pale foul ya kuinua mguu, lakini ile free kick ya Balua ingehesabika, maana yake isingekuwepo foul ya Okejepha, ambayo pia ile foul ya Okejepha ilikuwa ni indirect free kick. Naomba labda niwaeleze Watanzania nini maana ya indirect free kick kitaalam.
Kitaalam sasa.
Indirect free kick ni free kick ambayo inatokana na kosa la mchezaji kufanya foul Kwa kukusudia, aidha kwa mdomo, faulu ya matamshi, kutukana au kujibu vibaya, au kufanya faulu ya vitendo ila ikawa haijamgusa mlengwa. Yani kukusudia kutaka kufanya faul lakini ikawa haijamfikia, yani ile lengo lako, dhumuni la kwa mfano yule Okejepha aliinua mguu, dhumuni lake lilikuwa kucheza mpira, lakini pia aliinua juu ambayo ilikuwa imfikie kwenye kichwa.
Ambayo ni kuhatarisha usalama mwenzake.
Ehe, kuhatarisha usalama mwenzake. Kwa hiyo referee alichokifanya aliinua mkono kama ni indirect free kick. Sasa basi indirect free kick inapigwa vipi? Indirect free kick haipigwi kama Chama alivyopiga.
Inapigwaje?
Kutokana na mwamuzi alinyoosha mkono, maana yake Chama alitakiwa muanzie mchezaji mwenzake ndio ipigwe. Umenielewa? Au amwanzie mwenzake, mwenzake apigwe.
Iguswe na mtu mmoja kabla
Yaani iguswe na mtu mmoja kabla ya kuwa direct, kama kwenda direct. Umenielewa? Kwa hiyo refa hakufanya hivyo, alivyoinua mkono, lakini Chama alipiga direct na ikaenda, kipa akaokoa, ikaja kaingia. Pale ni kosa tayari. Umeona? Kwa hiyo Kayoko inabidi arudi darasani asome tena ndio arudi, na nitashangaa sana kama TFF hawatomwadhibu kwa sababu wametuharibia ladha ya dabi yetu. Dabi yetu ilikuwa ni nzuri sana hii iliyopita. Nadhani ni dabi bora katika dabi ambazo tumeziona recently. Ni dabi bora kabisa. Aliharibu ladha ya dabi. Kufungwa ni kawaida. Kwani wewe huoni mashabiki wa Simba wengi wamekasirika kufungwa kwa nini? Pamoja kuwa ni mara ya 4 wanafungwa.
Ulikula tano.
Alikula 5, akala 2, akala 1, umenielewa? Kitu kilichoumiza washabiki wa Simba ni kwamba referee hakuwa fair kwenye maamuzi yake. Kwa hiyo wanaona kwa nini TFF waendelee kumtumia referee ambayo hayuko fair, kawanyima Simba na kawanyima Yanga. Umenielewa? Kuna foul pia alifanya Abdurazak Hamza, alimfanyia Prince Dube nadhani, Prince Dube.
Nani, Prince Dube.
Sasa ile kuna maamuzi mawili. Kwa mwingine anaweza kuona kasi ya beki mwingine wakati alikuwa anarudi nyuma, labda alikuwa na uwezo wa kumfikia Prince Dube, na mwingine anaweza kusema yule asingeweza kumfikia pale. Inategemea referee maamuzi yake. Mmoja anaweza kutoa yellow, mwingine anaweza akasema ni red card kwa sababu hakuwa direct anaelekea golini, hakuwa katikati ya goli.
Lakini line one si alikuwa yupo karibu na tukio, angeweza kumsaidia.
Ndio line one angeweza kumsaidia, lakini yule hakuwa, unajua fauli inakuja vile ukiwa direct unaelekea golini, unaliface goli, ndio mara nyingi inakuwa inatumika kama ni final, unakuwa ni final man, final person.
Mmemlaumu sana Kayoko kwenye maamuzi kama yale. Mimi najiuliza, hamuoni kwamba kuna nafasi pia ya line one kupa lawama?
Line one pia akafanya makosa mengi, alilakia
Sababu kwenye hilo goli kipa alidakia nje ambayo yeye anakaa kwenye line ile ya mwisho, lakini pia kuna hilo la Hamza ambalo Prince Dube anashika ni upande wake.
ndio makosa ni mengi, nadhani hata nyewe waandishi mmeona. Kwa hiyo hili swala, kwa sababu nyie mnakutana sana na viongozi wa mpira, mnakutana na viongozi wa clubs, mnakutana na viongozi tofauti tofauti ambao wanadili na huu mpira wenyewe. Kama mimi ungenipa leo hii kiongozi wa mpira, ningeweza kulitatua hili swala. Tungemsimamisha Kayoko, alitakiwa kusimamishwa na kupigwa fine kubwa.
Wana kamati yao wale ya waamuzi.
Ehe, ilitakiwa Kayoko asimamishwe na apigwe fine kubwa kiasi kwamba hata hizi porojo, nisikilize basi, fine kwa kosa alilolifanya.
Faini ya nini sasa?
Ujue mtu unapofanya adhabu lazima uadhibiwe. Unapofanya makosa lazima uadhibiwe. Sasa unaadhibiwa vipi? Kama unaadhibiwa alafu huumizwi na ile adhabu, inakuwa sio adhabu. Yaani adhabu unayopewa lazima ikuumize ili ujirekebishe. Kama adhabu haitakuumiza ili ujirekebishe, utarudia tena na tena na mwingine atarudia. Kwa hiyo inatakiwa adhabu ziangaliwe, wapewe adhabu kulingana na makosa wanayofanya ili waweze kujirekebisha. Kama mtu hatopewa adhabu ya kuweza kumfanya abadilike, kwa maana hiyo atazidi kufanya faul na faul. Inatakiwa anapigwa fine ya pesa ambazo hata watu waliokuwa wana doubt kusema labda alipewa pesa, umenielewa? Ile fine zidi ile gharama ya pesa aliyohongwa.
Unajuaje?
Ndio mimi nakwambia kutokana na watu wanavyosema, si watu wengi, inawezekana.
Watu wanasemaje? Watu wamesema inawezekana, lakini kiwango unajuaje?
Nisikilize sasa, ili kutoa adhabu na TFF itambue kabisa huyu mtu kweli tumemwadhibu, itoe adhabu ya kumzidi. Adhabu inatakiwa ikuzidi. Hata Mungu anapokuadhibu huwa anakuadhibu sana ili uweze kulenu, ujue kama kuna Mungu. Ndio maana ukiugua ukiwa kitandani unaanza kusema Mungu nisaidie, unarudi wewe mwenyewe kwa Mungu wako. Sasa inatakiwa mtu apewe adhabu arudi kwa Mungu wake ili ajue bana, ili kosa lilofanya kubwa sirudii tena, ili iwe onyo kwa wengine pia, kwa sababu makosa haya yanajirudia kila siku. Leo atafanya Kayoko, kesho atafanya nani, kesho. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunabadilika, tunasema marefari, lakini TFF inatakiwa ikae chini litafakari hili jambo. Wapo vijana wengi wanasomea urefari, vijana waendelezwe, wakuzwe, waje juu, kwa sababu itakuwa tunawatumia hawa Herisasi kila siku, tunatumia Kayoko, tunatumia Arajiga. Hawa hawa ndio wanaofanya makosa ya kujirudia. Kama hawatopewa adhabu ambazo zitawafanya wakome, Itakuwa ni kazi bure kabisa, kwa sababu mpira wa miguu hauna sheria ya mechi kurudiwa. Kwa hiyo yeye akiwa ameshaona kishawaua, niambie inarudiwa vipi mechi? Mechi hairudiwi. Umeona? Kwa hiyo yeye anaona ni kawaida na haitamwathiri.
Basi meza mate mzee wangu bwana, huyo ni Kashogi Mkodombo bwana, manake anaonekana kweli machozi yake ameyakumbuka, ndio maana unamuona leo anaongea kwa hisia sana. Mimi nataka tuzungumzie goalkeeping area.